Nitawale sasa. So sahii ukisikia any news watu wanasema new cases.
The Duchess of
Hata kama ni cases ya watu kuuana, ni hesabu hapo ndani. Kesi yote tunasikia tu new cases, number of the new cases imeongezeka. So iko hapo ndani kwa new cases.
Yeah, Nairobi saa iko na over 20,000 new cases.
People who are coming to Nairobi every morning.
Yeah.
Ah, unajua wacha nikwambie, okay, problem I think tuna experience sahii ya HIV ni
Kwani ilikuwa HIV?
Si tunasema new cases.
aya problem tuna experience sahii, ngoja.
Tunasema HIV or anything.
No, si research yenye imetoka juzi si ni ya hiyo ama umesikia kitu yote ya cancer si ni hiyo tu.
Si? Hapana. Ni new cases tu.
So okay, shida yenye inatoka sahii ni unajua hiyo kitu ilikuwa okay, ilijulikana Kenya in the early 2000 and people didn't know exactly what it was.
Kama new cases. Nini hiyo?
Hiyo kitu new cases and majority of kids born with it walizaliwa hiyo time,
So mi wa 90 something niko safe.
the early 2000, majority of them, and sahizi they've become of age.
Ndio nauliza, mi wa 90 something niko sawa?
Mko kwa hiyo bracket.
Waja mtu alizaliwa 2000 sasa yako 25 years. Ule si mtoto sana.
Sasa they've become of age na rate yenye nini electricity inakuwa supplied Nairobi bila top gear iko juu, so wewe una supply tu.
Distribution. Hiyo inaitwa distribution.
Shamba la mawe ulisema unakula hapa, inatoka hapa inaenda inakuliwa pale, wewe unarokota hii hapa.
Little do you know, little do you know that majority of cases zenye zilikuwa born na hiyo story what they've become of age sahi na wako na wamebeba.
Maisha ni ngumu.
Hey.
Tutaishi nao tu, tutafanya aje?
So what do you do? Ile unakula chenye unajua ama chenye hujui?
No, okay, the greatest nini ugonjwa yenye sahii watu tunaogopa sahii ni cancer.
So siku hizi mpaka amogopi ukimwi tena.
Okay, how severe is it?
Si utakonda vile walikuwa wanatuonyesha zile
How expensive? No, how expensive is it?
Ushaona mtu mkimwi amekonda?
si walikuwa wanatuonyesha hizo picha tukiwa shule.
Hiyo ni stigma za kitambo.
Ati amekonda, nywele imekuwa brown.
No, hizo ni stigma za kitambo.
Walikuwa na kuhatarisha, wanakuwa nakwambia kaa rada.
No, alafu nini before they didn't know what it was. Hata dawa haikuwa.
Haikuwa.
So unapata mtu angepata ako nayo anajificha because of the stigma. Siku hizi ni kama kumeza Panadol
So it's cheaper kutibu HIV as compared to cancer
there than cancer. So it is better ukuwe diagnosed na hiyo than ukuwe diagnosed na cancer.
than hiyo.
Hata even familia yako once they wakisikia uko watakwambia wewe meza tu dawa. Na dawa ni free, wewe unarudi tu hosi una refill chupa.
Si Trump alitoa hiyo vitu ama ziko ama.
Hata si kuna dawa yake ya elfu nasikia inakuja. Hiyo unameza inatoa.
Inatoa virusi kabisa.
Eh, si ndio?
That guy is asking for somebody else.
Noma, ni noma.
So it is cheaper kuitibu ama kuimanage, eh? Because managing cancer means going for chemotherapy.
Every week kama ni every month. Na hiyo ni kama
But now cancer is expensive, man.
Na hiyo chemo sio to bob. But managing AIDS ni kurudia dawa, kujaza chupa, kumeza. Rudi, jaza chupa, meza.
na ukule vizuri.
Rudi, jaza chupa, meza. Of which kuna stage inafika sasa hata una Nimseptrin unameza. Una control tu virusi.
Hapa kule, hapa kule.
Na unasonga. Na una supply electricity kusupply.
Ah, usisikize huyu jamaa bwana. Unakula kitu.
But si ukimeza dawa vizuri hauwezi nini?
Kusupply una supply.
Inaitwa
Alafu unajua kuna hii hawa wenye wako na ile mentality mbaya. Unapata somebody hakuwa nayo then accidentally amepewa. So she decides she's not dying alone. Or he decides he's not dying alone.
Anaanza kugawa.
Like in the Bible venye Yesu anasema we win souls, we bring them to the kingdom.
So anasema Nimepewa eh.
But watu kama hao inasemekana wakipatikana huwa wanashikwa.
Basi sasa utapata aje?
No, so that's an offense.
That's why siku hizi
No, tuna trace tu. Dad, ulikula nani? Nilikula A.
Kitambo ulikuwa unasema
Hata mimi nilikula A hivyo hivyo hivyo. Alafu anakuwa the common factor.
Si no problem. No, hii sora head goal ilikuwa nimepewa A. By the time napatikana by mid next year, by next year June nikipatikana at mid na supply electricity niko na list kama 100.
Hapo nishapigwa 250.
Ni ile mko naye kwa mat na already ashaanza ku
Mashangaa tu mistari zina hit the spot. Kumbe
before you realize umesha supply electricity hiyo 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 siku tu.
Okay, so mwenye anakubali haraka ako naye ama?
No, so, sio mwenye haraka.
What are you trying to tell?
Okay, you don't know. That now that is the problem. You will never know kama ni yeye ama sio yeye.
Kuna home zinaitwanga aje?
Hormones.
Hizo kit za kupima kwa nyumba.
So wewe, no, let me ask you.
Homo sapiens, homo kit.
Let me ask you. Umepanda hiyo nako haina. Hiyo yenye nilikuwa nataka kupanda.
Achana kani. Kani iko kwa hii story.
Umepanda double M kutoka town. Then mnakuja ni gari ya jioni. Let's say umetoka kazi late kitu around 21. Then umekaa kando ya msichana supu. Then mkaanza kuongea tu from before gari toke stage. Jam nini mkaongea
Ruto na kadhalika na kadhalika.
Let's say anaenda koma. Alafu mfike hapa, dem amevaa vibaya. Na wewe pia kuna venye umeenda 72 hours before supply electricity. Then jokingly tu unajua unataka kujua kama ni mtu anaweza rudi kesho ama tushuke tu, wewe utaenda nini? Koma ni hapa tu tushuke Alafu uende kwa nyumba.
Tukunywe maji alafu ende kwa nyumba.
It's okay. Saa ngapi utafikiria kununua test kit?
Si zinafaa zikuwe
Na saa hiyo ni jackpot. Unajua
Unajua ile mtu alishinda jackpot 400 million.
Hakufikiria mara
Haku think twice.
Yeye alibet tu. Yeye alibet.
But unapata jackpot, you think of what you are going to do next. Not you want to fix the jackpot.
Ati tu branch hapa chemist.
Ati ndio ati sasa ndio anaenda kufungua bank. Already alikuwa na bank.
Oh, account ilikuwa ni Ambia tu SportPesa, mniwekee pesa yangu hapa.
Yeah, anapata jackpot na deposit.
Ati sasa mmeshuka naye hapo Shell, alafu namwambia wacha ni branch hapa chemist nichukue kitu. What if haukuwa unaenda kupewa?
By the way, how sure you unaenda kupewa?
Also you can't announce your intention.
No, intention ni When a man
No, you can't announce. No, even if there's that intention, you can't announce it prematurely.
No, when a man and a woman wako kwa room wawili, what are they going to do?
You announce it once. No, once, no, no, Hamjafika kwa room. You test kit hautanunua kwa room.
Sasa amekubali kushuka, mnaenda wapi?
Kwa nyumba.
Alafu
No, the idea was anaishi solo. Ana hapa koma, hata unaweza msindikiza hata na mguu mkishamaliza kukula. Badala ya kujisumbua kwenda ku stress, hata mimi niende ni undergo that stress. Si ushuke tu hapa tukule, alafu nikuitie Bolt uende koma.
That's why nafaa zikuange kwa nyumba. Zinakaa tu.
So ngoja. Bedroom yako iko huku. Mko hapo kitchen, mnacheza cheza, then muende mkule living room. Alafu temperature zipande na huko. So unakimbia kukuja kwa bedroom Pause,
Yeah, unamwambia pause. Unamwambia hatuwezi fanya tabia mbaya sitting room tuingie hivi.
What if hiyo time unakuja yeye ni temperature zake zi cool down, ukirudi hata kama umetest, hata kama hana already asha Moral isha nini?
Tuta jump start. Tuta jump start tu.
Bwana.
Kuna vitu zingine hufai kufanya. Naanza aje kupima?
Just to be sure and to be safe, unakula mboga yenye iko sawa. Meat is certified na KMC.
Hiyo bora tu hiyo labda bora tu labda ukuwe tu na CD, man.
No, ile hiyo kitu anasema inataka ile mtu mmeongea for long.
For long, yeah, sure, sure.
Like 2 weeks kama mnaongea.
Mnaongea na mtu 2 weeks mkisema
Like, nitakuja next week, then aanze kuuliza like status yako by the way iko aje. Uanze zile za by the way mimi sipendangi kutumia CD.
Wait a minute. Mnaongea na mtu 2 weeks mkisema?
Si huyo ndio mtu ukiona mtu yenye unanunulia test kit.
2 weeks.
Ngoja, ukiona mtu unanunulia test kit kwa nyumba, hiyo ni yule mtu mmekuwa naye talking stage for wiki ngapi? 2. Juu mtu ya 1 week hamtafikiria.
Unafikiria aje?
Atakuona kama malaya.
Ati kwa wakumbu unafanyanga hivi.
Hivi ndio.
Hivi ndio mnafanya, hivi ndio mnafanya.
Walai, walai, walai.
No, mupime mjue hali zenu bwana.
One thing nimerealize, the longer
Hey!
Ama kukuwa na CD kwa atakuuliza CD ulikuwa umepangia nini?
The longer
No, but now the thing is mshashuka kwa gari.
Alafu apate moja iko ziko mbili.
Tunaambia moja ulikuwa unajipima kwa inakutosha.
No, mtu ya below one week hakunanga hizo time. Hata wewe unaiharakishanga nipige haraka haraka. So hata kama italipuka huko mbele, ilipuke tu, but already nilishasafisha jina.
Ilipuke tu. Hey.
But the longer you take with a lady on talking stage, the more mess unajiingizanga. Hiyo ndio nimegundua kama mwanaume. Juu hapo unajipatanga.
The more kunyimwa pia iko high. Chances za kunyimwa pia ziko high.
I thought chances za kupatia ndio ziko more higher.
Zi, kunyimwa ziko
No.
Hey.
high.
Juu the longer you take, the more you simp.
And the more you simp, the more you look mujinga.
Na the more unajiweka kwa promises zingine zenye Hazina mpangilio.
Hazina mpangilio.
Bana, mnakutana leo mnaongea siku mbili. Kama unaona ingiani, stop the conversation.
Wachana nayo.
Unaendelea nini ati good morning?
How was your night?
3 weeks. 3 weeks.
When am I seeing you?
When am I seeing you again?
I would like to buy you lunch.
2 days. Ona hiyo siku umepewa namba.
Na saa hiyo hauna pesa hata ya rent.
Siku umepewa namba. Naona ako hivi hivi.
Ehe, achana naye.
Stop the conversation. Baki status viewers.
Haya.
Won't cost you anything.
On that note ya kusimp simp hapa kule ku make sure that demo anaingia box. So Nairobi imekuwa na new scam.
Scam.
Ni?
Scam.
Scam ya kukaa mama.
Yeah. Scam ni ya usikuje scam.
Oh, si scam.
Ile ya kuibia watu.
Oh. Kula fare.
Yeah, so there's a new scam.
Ama Cam ya S.
Lakini iko na S.
Oh.
Lakini scam ni ya mademu. Unaona sasa ile harakati una simp nini, babe nikupeleke wapi? Alafu anakuambia, "Ah, don't worry. I know a restaurant. Wacha tuende." So ama mademu anakulure into meeting them in a fancy restaurant and ordering expensive drinks and food. These women earn a commission on whatever is spent in that hotel.
No, ni
Rule number 1. If you are still in the field of ukahaba na kutafuta. Rule number 1, you choose the destination, not her.
No, no, wacha nikwambie,
No, you are a gentleman.
Zi, man, mi siwezi.
Unamwambia, you know.
no, wacha nikwambie, no, wacha nikwambie. Wacha nikwambie, what people don't know is that even if you don't choose the hotel, si atakwambia, ningependa kwenda hotel A, B and C.
Mi siwezi, man.
Usijisumbue. Ingia Google.
Siku hizi Google imesaidia.
Search jina ya hiyo hoteli. Unaona ile place imeandikwanga AI, sijui overall images, kuna kwanga na column ya menu huko mwisho. Finya hiyo column ya juu, no, wacha nikwambie, no, amekwambia anakupeleka fancy, anaorder expensive.
Bana, shida sio menu.
So finya hiyo place ya menu, angalia price tags za food. Ukinotice ni expe kuliko your pocket budget, mwambie mapema mapema, I can't afford huko.
To take you there.
Wacha kujiwe juu unajua dem atakwambia that okay, maybe atakupea option. Eh? Atakwambia, unajua some men like to impress. So anauliza zile za which place would you like to nipee like kama 3, then I can choose.
No, na, in a scenario whereby amekwambia it's a surprise.
Mistake.
You just come, tukutane tao and
No, huwezi niambia, no, huwezi ati na mimi naenda kulipa. Hawezi niambia surprise.
Bana, shida sometimes sio menu. Shida ni watu wangapi ameenda nao kwa hiyo hoteli.
Yes, yako busy.
Sawa, ni watu wangapi? So wewe utakuwa unakaa pale, unakuta waiter anamsalimia, ah, madam.
Aenda na mimi, aenda na huyu jamaa, aenda na wewe.
Huyu ndio shemeji.
Kumbe ameleta
No, hapo nako najua mimi niko disadvantage.
ameleta busy.
Juu mimi tukienda tao, anybody, hata kama ni best yangu mwanaume, niko tu na hoteli moja.
Ah, mwanaume iko sawa.
No, like mimi anybody tukiwa tao, ati tuende tukule.
Lakini dem. Base moja. So unapata dem anakupeleka pale, kumbe kuna dates mingi. After date kuna mtu aongeleshi huo dem. Like, dem amuongeleshi tena. So jamaa ameshindaga kumtafuta. Na the only place anakumbuka walikutana ni ya. So jamaa anakujaga hapo daily kuchill tu, kunywa chai nini. Then we siku umempeleka date the same same place. Mnakutana na jamaa, kumbe aliosha jamaa.
Na pia huko kwa process ya kuoshwa.
Wewe pia uko kwa process ya kuosha, utapigwa.
So as a wise man, umesema advice ni dem asichague place.
As a wise man. Okay, wewe hata kwanza Asichague place.
Wewe ndio unachagua.
Wewe ndio uchague. Shida is not budget. Shida ni for your safety and your future. Your future is bright.
And her behind is bright.
And her behind is also bright. So think of your future. Because budget nayo utaenda huko ukunywe maji. Kama dem understanding mtakunywa maji mtoke. Utalipa maji lita moja ni so kwa hizo mahoteli.
Ambience tu. Tao kuna mahali maji ni so. Lita moja.
Najua mahali so. Si unaweza pewa hata ya glass bus kama hutaki kulipa.
Oh, ya kanjo huko nini huko bus station.
Unaona? So unakaa ridho, unakaa rada. Dem asiwe chagua unless dem wako. But hawa wengine wako meandering, meandering zi. Chagua location twende. Bana najua hidden gem. Inaitwa hidden gem ama
Sasa dem ndo nakwambia hivi anajua hidden gem, acha akupeleke.
Sasa mimi ndio najua.
Kumbe hiyo hidden gem asha organize.
Bana nishaikula nyama ingine, nishaipelekwa date ingine huko juu ya RNG Plaza. Kuna nyama inachomwa hapo juu.
Hapo juu kuna restaurant RNG Plaza.
We, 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 we. For real, si restaurant. Ona vile naitwa aje? Nikupigie. Ukienda Harris, kuna hao vijana wanapika nyama, wanachoma nyama hapo.
Wala na
Ukiingia hapo watu kama watano hivyo wanakuita, customer huko, Iko hapo juu.
Alafu unaonjeshwa na Unaonjeshwa na kila mtu.
RNG Plaza hapo juu. Unaona RNG Plaza juu mwisho kabisa wa hiyo building. Kuna hizo chuo hapo. Unaenda hapo unapika nyama yako fresh. Na nyama ni 250.
Very nice. Piga intro tuanze hiki.
Hiyo sasa ni hidden gem.
Hiyo ni hidden gem. Apige intro tuanze hii kitu sasa.
Umeenda mkule nyama introduction. Ladies and gentlemen, it's been a while. I've missed you like you've never missed me before. And to the ladies, you guys are very beautiful, man. And welcome to Dead on Arrival podcast episode kadhaa. It's been a while and I'm back. Kama kawaida, I'm the dead.
I'm on. And before tuendelee, the Duchess of Anyiko album. Album Maduong, bigger than life. Album that inaenda kutetemesha the Grammys.
Album moto nejaga.
Album yenye inaenda kufanya Mungu ye peke asuke.
Bana, Mungu hajaishinda Grammy.
Lakini this time, Mungu
But this time round, by the way, there's no gospel album ishashinda Grammy.
No, no, wanakuanga tuna categories sijui ya gospel song of the angoa, but sisi tunashinda the whole Grammy.
Gospel musicians ishashinda Grammy. The whole Grammy. Grammy is coming to Kenya.
Boss, introduce yourself.
We've just arrived.
We've just arrived. On that note, Yeah.
Now text that guy. Tell him.
The guy. So, on that note, wacha tufungue microphone na verse. Si ndio? Na leo tunasoma 1 Corinthians chapter 7 kuendelea. Okay? Acha nifungue hii Biblia iko wapi? Unajua Holy Bible verse kwa book. Tumesema tunasoma 1 Corinthians wa kwanza 7
Wakorintho wa kwanza sura ya sura ya 7 mstari
wa kwanza tukiendelea.
All right.
Heading ni concerning married life. So verse 1. Now for the matters you wrote about, it is good for a man to have sexual relations with a woman. But since
But not man to man.
Not man to man.
With a woman.
With a woman.
Those who are having man to man, you are considering God.
Yes, you are considering God. But since sexual immorality is occurring, each man should have sexual relation with his own wife, and each woman with her own husband. The husband should fulfill his marital duty to his wife, and likewise the wife to her husband.
Wife or wives?
Wife, wife.
Okay.
The wife does not have authority over her own body, but yields it to her husband. In the same way, the husband does not have authority over his body, but yields it to his wife. Do not deprive each other. Do not angoa.
Deprive.
Do not deprive each other.
Usinyimane.
Except perhaps by mutual consent and for a time, so that you may devote yourselves to prayer. Then to come together again, so that Satan will not tempt you because of your lack of self-control. I say this as a concession, not as a command. I wish that all of you
Uzuri si command.
I wish that all of you were as I am, but each of Each of you has your own gift from God. One has his gift, another has that. So Biblia inatuambia ya kwamba mi hii verse yote man nilishika.
But in the same Bible watu walikuwa na wanawake wengi.
Yeah.
Mbona wametoa the word S hapo kwa wives?
No, ukioa si ni legal?
Legal.
Yeah, ukioa inakuwa anakuwa bibi yako.
So you can marry as many as you want.
You can marry as many as you want.
How many wives should Christian marry?
But
As many as you want.
As many as you can. Yep.
As many as I'm going to marry 15.
Mi kitu imenishika hapa ni do not deprive each other of that act.
Usinyimane.
Usinyimane. Then you ask yourself, mbona mtu ukimguza hivi kidogo anakuambia yuko in the mood? Even the Bible inasema Hiyo line, si ndio?
Hebu soma hiyo line. I want to show you something. Do not deprive.
Hiyo ni verse 5.
Usinyimane.
Do not deprive each other except perhaps by mutual consent. And
Mutual hiyo. Mmekubaliana.
Tumekubaliana.
Tunyimane.
Tunyimane.
Tuendelee.
Usinipe na sikupei.
Tuendelee.
And for a time. Ninafaa ikuwe tu for a time.
For a time of what?
Ile time mnakubaliana, mnasema leo hakuna kugusana.
Okay. True.
Sawa? Sawa.
Sawa.
So that you may devote yourself to prayer.
Hiyo time ya kuomba. Ile umefunga.
Mnasema. Then after that you come together so that Satan will not tempt you because of your lack of self-control. Sasa bibi amekunyima.
Not lack of self-control. Lack of sexual intercourse.
Intercourse, which leads to lack of self-control.
Not self-control. If you don't lack, you live what you don't lack. Nani atafutaka kitu ako nayo?
Si hakuna? So bibi akikupatia kila siku
Ukienda kutafuta pesa, unatafuta pesa juu au hauna.
hauna. So in short unasema if bibi yako anakupea kitu kila siku, hautacheat.
Mbona ni cheat? Who am I to cheat?
Ukipea bibi yako kila siku pia yeye hatacheat.
Who is she to cheat? And she's having it every day. Lack of
No, okay. I think
It's in the Bible.
lack
no, kitu naweza sema. Okay, cheating is not just kupeana kila siku. It is exploring that. Ngoja nikwambie, because you guys can just be doing kifo cha mende every day until it gets bored.
Exploring manade.
Okay, kufanya mnafanya, but sasa ni kifo cha mende tu.
Si mtu ana suggest mubadilishe.
Bana, aja, nyinyi mnajipeaga stress mingi.
Lakini
No, I don't just
What is the main purpose of having this thing? Is to you getting satisfied and she getting what? Satisfied.
Sasa
Hata kama nakuwa satisfied na nails. That's the happiness. Bana, hizi vitu zingine ni complicate vitu.
Ni kucomplicate vitu zinazeta mpangilio, si ndio?
Siku moja utavunja mkia tu bure.
So
The main purpose is satisfaction, satisfactory.
msinyimane. Na watu wasinyimane.
Man, nyima
That's the main reason. Mtu asiseme ati anaumwa na kichwa, mwingine asiseme ati oh, tumbo sijui inamuuma, mwingine siku hizi wako na excuse Monday anaumwa na kichwa, sijui Tuesday mgongo inauma, Wednesday sijui nini inafanyika.
yes.
But Biblia inasema do not deprive.
Bana, unajua umetaja hizo vitu nikakumbuka story ingine. Bana, kuna jeng alikuwa ameni deprive some time back.
Amepata jina ya kizungu.
Deprive.
Ameni deprive.
Alikuwa ameni deprive some time back. Kumbe Mungu ni nani?
Who's God?
Mungu ananiambia hii deprivation, si sasa ni deprivation. Hali ya kunyimwa.
Hali ya kunyimwa ni deprivation.
Deprivation. This deprivation is helping you financially. Man, so siku nimekubali kupewa. Simi nikafanya kayangu tu safi tu, kifo changu cha mende. Mende wakule walale waziku.
Washibe. The only cockroach in my cupboard.
We, wache usiku anze kuuma na tumbo. Ati yo kidogo kidogo ulcers imepanda. Oh, kidogo kidogo sijui ako na shida gani. Hey. First night natumia 20,000. Mpaka nikasema ile deprivation was fine. Singe keep on pushing. So since then, one knock, ta ta ta, unaenda left, mimi naenda right. Naachana nayo. Ukiendelea kunock, utapata kilicho tia mimba nyuki.
Hii ulcers imetokea wapi kwa hii story? Nikutaka kujua story za jamani za jaba.
You're not getting my story.
Nikutaka kujua story za huyu jamani za jaba. Hii ulcers imetokea wapi kwa hii story?
You are not getting my story. When you are looking for something and you're not getting it, then unaendelea kuitafuta.
Alafu unaipata.
Alafu unaipata.
Ile when you look for something ukakosa siku ya kwanza, achana nayo. Look for plan B. The more you are digging, the more you are digging yourself, you are putting yourself in serious danger. Why am I saying serious danger? Mimi hiyo tu sleepover moja, 20,000 yangu imeenda.
Mbona ukukula mchana?
Naona kama angekuja 20,000 yangu haitaingia.
Ungekula mchana, ungekula mchana akiumwa namwambia enda nyumbani.
So bana, unaweza ambia dem ya mtu aende nyumbani hiyo hata hiyo mchana. Alafu sikia anafanya tumbo.
Ni sawa tu, ni sawa tu.
Unasikia tu roho inataka kutoka, irudi nyumbani. Tumbo, angalia kwa bagi yangu, niko na inhaler.
Sasa hiyo 20,000.
Unapiga inhaler kwanza. Anaanza kubreathe normally sasa. Sasa je, ile shida ya tumbo, inhaler itibu tumbo. Inhaler ni ya breathing system mingi.
Sasa hiyo 20,000 wewe ndio ulipeleka hospitali?
Bana. If you are devoting, ulisema inaitwa abbreviation.
Deprive.
Oh, deprive.
Deprive.
If you are deprived, kubali tu.
Deprive.
Depriving.
Depriving. Si ndio? Haya, now so also hii town, unajua while we were away a lot of things zimehappen sana, and one of the things zimehappen, kuna jamaa hapa alipost akasema, number one reason I stopped ile kupost hizo video mtu akiendanga gym, so unaanga pale kwa hapo kwa kioo anafanya hivi na shirt na shirtless.
Mi mtu akipozi na block na
Alisema hii mwili aim yake nilikuwa attract madem, mabadis wakiona hivi ameunga six pack ni nini, waingie inbox, but ironically wanaume ndio wanajaa inbox yake as compared kwa madem wenye wanaingia inbox yake.
Wrong target.
Ebu?
Mimi juzi si nimeenda gym.
So kuna jamaa hapa anaenda gym majengs.
Nilikuwa naenda gym kuimpress my yangs.
Sasa unajua after session msana anaendanga pale kwa
Unasikia mbona
No,
kioo,
niliacha kwenda gym?
unajua shida yenu ni, okay, shida ya mtu unajua shida ya mtu ni no.
Mtu anaenda gym, si ati mtu. Mtu anaenda gym.
Shida ya hao watu ni anatoka kwake anaenda gym kuimpress madem.
si ndio?
Relax. That hiyo hata exercise unaenda kufanya ni opposite ya kitu unafaa kufanya.
True.
Wewe enda gym for fitness. Enda tu gym for fitness. Eh? Madem will be attracted to that allure peke yao tu.
Another advantage.
Lakini ati nataka kwenda gym kuimpress madem. Because very few ladies today are attracted to six packs.
Story ya jaba.
No, nikwambie.
Walai.
Kaa chini na madem.
Mabadis.
Juu the one red flag inakuanga the okay, it was a nini ya kitambo. One red flag inakuanga huyo mtu, okay, one target ni
Ameunga juu akunywa mademu.
madem.
So huyu demu anajua wako wengi. So ile atafute mtu wa kitambi.
Not just kitambi. Okay, kuna kitambi buffalo.
Unafanya nafanya yangu juzi yangu. Yangu ni buffalo.
Alafu kuna kitambi.
Kuna kitambi buffalo, then kuna mtu then sasa kuna mtu, okay, as much as ako fit, anakula vizuri.
Kitambi ya minyoo.
So mademu wengi wako so much attracted to that.
Wanapenda.
Ni kama for example hata sisi majamaa, unapata kuna dem ako na flat tummy. Then sisi tunapenda yule dem ako na soft landing zone.
Na flat tummy is man.
So kama wewe hutaki flat tummy, unadhani mademu wanapenda six pack?
Nakwambia kuna kale kanini pale chini kana kuanga
No, kama wewe mwenyewe hutaki apendi flat tummy, lakini anataka yeye mwenye ako na six pack apendwe.
hivi. No, six pack si flat tummy. Alafu for men it's easier if uko flat hapa, it increases the inches of penetration.
Inches gani?
Bana, kama uko na inches uko nayo, kama huna huna. Msiseme ati yo tumbo na inches zinaingiana wapi?
Ati exercise. Sasa hata hiyo gym, unaona huyo mtu mwenye nini? Unaona ameunga. Unajua hata ana.
Iko, ina increase the
Ask anybody. Hao watu unaona sijui biceps inatoshana na mapaja zangu. Hakuna.
No, ukiunga ni minyama zimekau na nyama inakauka kwa mwili kila mahali mpaka kwa matako.
Ni muscles. Hauna fats.
So siku nadungwa sindano kwa matako inafikia kwa bone marrow.
In short hauna. Juu hauna fats, ni muscles peke yake.
Hauna fat.
Kama una inches.
Hata huko chini hauna bana, msitupime ati
Kama una inches hauna.
So huyu jamaa yeye ameenda attract mabaddies.
yo. Mayeng.
But instead ni wanaume ndio wako inbox ya.
She is right.
Not she, is a he.
Si kuna mademu wanaume. So what's the problem?
Ni kama
He's getting what he wanted in.
Ni kama ule mtu aliperform Blankets and Wine. Ah, shit. Ah, now I get it.
Hiyo ndio nini. So unapata? So the market is still open. Hata sijui mbona na regret.
Yeah. So unaendanga gym?
Gym.
Ama uliacha?
Mimi najua tu Jimmy Wanjigi. Hizo zingine mimi sijui.
Unajua Jim Ratcliffe ule wa Man U? Ule the owner of Man U.
Ah, yule achana nayo.
Jim Ratcliffe. Lakini in short, mwende gym, muunge, mkuwe fit, mkuwe fit, mkuwe, you know.
Kudu. But it's very stupid.
No, you want to be fit.
It's very stupid action.
Install app ya steps kwa simu. Kanyaga mguu.
Mimi sasa niko na 20 steps.
Piga laps.
993 steps.
993.
Piga laps.
No, but the rate at which pia mademu wanaenda gym is so alarming, man. Like, ama mademu anataka kutupiga siku moja nini?
No, they just want to maintain their youthly self. Because them, the moment them ameshaenda akakuwa comfortable.
They are youthly leader.
Na anakula vizuri. Huwa ananona kama kitu kingine.
Alafu kuna tunguo wanavaanga itu tights. Alafu kanafika mahali hapo kanamshika.
Unajua mimi hizo vita zina attract.
Alafu ako na jug ya maji.
Hiyo ni jug ya maji ndo mimi ni attraction yangu kwa jug ya maji. Jug ya maji hapa juu. Hizo zingine I don't mind.
Mimi nakuwa gym
Hata kama iko hivi.
Siku moja nitakuwa gym instructor. Like those guys wanaonanga vitu mzuri mzuri. It's a job ningefanya in my other life.
Mimi gym instructor sionangi shida. Mtu ya gas.
Na wale conductor wa shule za watoto.
Na mtu ya maji ya delivery.
Oh, kuchukua watoto asubuhi. Hadi kuna mwingine alikuwa anateta.
No, lakini ya watoto asubuhi, okay, unaona but uko nje. Uko kwa barabara.
Unaweza ona ukiwa ndani.
No, unaona, okay, ndio ufike ndani.
Shida ni but shida ni
It takes, you know, it takes liking, and a routine ndio ufike ndani. But mara mingi ni unadropiwa mtoto wapi?
Hapo kwa gate.
Barabara.
Kwa barabara.
Mtu ya gas anaingia mpaka ndani kuinstall.
Makanga wa hizi basi. Like shida ni hautapatiwa haraka.
Mtu ya maji, Mtu ya maji anaingia mpaka ndani kugeuza maji kwa dispenser. Yaani wewe unapigiwa ati uko sawa imeisha. Unakuja,
Unatoa,
unafunguliwa mlango, mlango inafungwa nyuma yako. Unaingia ndani mpaka kwa kitchen, unatoa, unaweka, ndio. Na saa ingine sana sana kama ni gas imeisha sana, unampata penye alilala jana.
Juu Sunday endi mahali.
So gas inaisha tu hivi, anavaa tu hata kama ni t-shirt inafika hapa. Anaingiza tu kwa mwili.
Nani
Yaani kitu amepata hapo juu sasa umefika. Juu sasa umefika, ana otherwise.
So careers to consider.
Kuna jamaa alienda hivyo akabeba DCD. Alikuwa anafikiria hata nini kwa alikuwa amezoeana. Kumbe bibi ndiye amepiga simu akarudi kulala, bwana ndiye
amefungua.
So jamaa aje amekuja kama ameweka kitu kwa akili. Na kijana yake pia akasimama ri.
Ako tu tayari.
Ako tu tayari. Aliona siku mrefu.
So careers to consider. Msee wa gas, msee wa maji, gym instructor na makanga wa basi za watoto.
Mimi nataka kuwa driver.
Driver basi Wa matatu.
Matatu.
Like hizi
Hizo manganya. Then sasa usionekana wewe hapo mbele.
Alafu anachukua namba, anakuambia utakuwa unamchukua asubuhi.
Aja drivers wa pale mbele wanatumiwa pesa send money. Sio pochi.
Ama si pay bill.
Si pay bill, ni send money. Na ukikaa mbele unalipa driver direct. So anakuongelesha, mwisho wa siku unalipa na simu.
Unachukua namba.
Nachukua namba. Unajua ukituma direct namba yote, namba inakuja yote. Ukituma pochi namba inakuja nusu.
Ah, namba inakuja nusu kwa pochi? Ule mtu huko hawezi ona.
Haoni.
Okay, ni jina yako anaonanga tu.
Jina tu anaona namba 0725 00 dash dash dash.
Inaishia hapo.
Inaishia hapo. But send money. You can even call. Yeah, nimepata. Send money.
Mtu wa gas, mtu wa maji, makanga wa watoto asubuhi,
Caretaker.
Mimi naonanga Okay, no, mimi naonanga okay, makanga ya nini ya maji ya watoto, hiyo ni long procedure.
Caretaker.
Juu it takes a lot of liking kuteremsha mtoto asubuhi kila siku ndio at least hata upewe hata attention. But hawa watu watatu, gas, maji na caretaker, unajua hawa ni domestic.
Mse kwanza ndio ajui. Mtoto aseme napenda makanga nani?
No, unajua, ya huyu, okay, it is okay. Ndio hata mtoto akupende, eh? It takes au una treat huyo mtoi.
Alafu nambeba kila siku.
Hata venye una interact na yeye.
Alafu nambeba kila siku.
Unajua Hiyo ni it takes. But hawa ni bwana, unajua maji ya 10 liters inaisha kwa nyumba every week.
Na kuna mtoto kila siku.
Caretaker, eh? No, unajua yule anapewa huko nje. Huyu anaingia mpaka ndani. Bulb inachomeka kila saa.
Ya caretaker.
Caretaker.
Anajua kuna wengine ni watiaji, kuna mahali anataka tu anazima kimakusudi.
Bwana,
Ndio ambiwe nini yangu haifanyi.
mtu Dereva ya gari ndiye hata akubaliwe kuingia ndani ya nyumba.
Nani ngoro?
It takes a little bit time.
No, but iko kwa hiyo list, iko kwa hiyo list.
Iko kwa list.
Unaweza consider.
Iko kwa list, alafu unajua
Bana, mnasahau watu wa kuchemsha mahindi.
Hawapelekagi kwa nyumba hao.
Bana, ushaambiwa ukifunga niletee mahindi mbili kwa nyumba.
Ah, sijaisikia hiyo.
Juu hauzi mahindi. Kuna watu piga oda ya mahindi.
Ah, uniletee kwa nyumba?
Ukifunga uniletee moja kwa nyumba, wrap vizuri kufe kama iko moto.
Hiyo sijaisikia hiyo. Hii inaweza kuwa kwa list but
List of
lakini hii list caretaker na top hii list hapa juu. Juu sasa caretaker wanazima vitu kimakusudi, wanaharibu vitu kimakusudi, ndio akuja aitwe aende atengeneze.
No, caretaker hata asipoharibu anything. Eh?
Yeye
Hiyo nyumba vitu zitaharibika.
Ati yo jemo sink. Jemo shower.
Hakuna jemo, kwani
Shower inanichoma, nimeenda kuoga hivi kanichoma.
Jemo, kwani hakuna maji leo?
Kafunga leso.
Hakuna maji leo. Oh, maji na pampia.
Maji
Ati sink yangu ina leak.
Kuja unifungie.
Ati nini, kuna wallet nimenunua sijui kuinstall.
Na watu wa wifi.
Wifi ni once and for all.
No, pia wengine hawa watu zima tu kitu kimakusudi.
No, sisi tuna unajua
Wanaifanyi kuwe tu slow. Apigiwe ndio aseme acha nikuje kuiangalia.
huyu jamaa Huyu jamaa ajui. Okay, kuna watu wako na intention. Eh? Kama huyo mtu wa wifi ako na intention. Eh? Mtu ya dereva ya asubuhi
Ako na intention.
But sasa kuna hawa intention inawapata.
Situation.
Caretaker intention yeye hata hakujua.
Yeye aliitwa.
Intention and situation.
No, yeye aliambiwa kuna wallet nimenunua.
Kuja nisaidie kupigilia.
Kuja nisaidie Anafika anapata hali si hali.
Hali maudhui.
Ghafla bin vu.
Mtu ya gas, eh? Gas imeisha saa 3 usiku.
Gas iliisha.
Ameitwa niletee.
Aki almost kufunga. Akisema hata hii yako ni ya mwisho nafunga nayo.
Anakuja anapata kama alikuwa ametoka tu kuoga, aliacha nini rice ikauke ndiye akule.
Ghafla bin
Anakuja anapata tu ametoka kuoga, baada ameingiza tu maji bado inatiririka.
Ghafla bin vu.
Ameingiza tu kitu yenye amepata karibu ndiye afungulie mti ya gas mlango. Yeye hata hakuwa anajua, hata haku prepare.
Ghafla bin vu.
Ni hali si hali.
Ghafla bin.
Nataka niwapigie story nyingine hapa.
Tupigie tukienda nyumbani.
Yani ushai nyinyi hamjai. Sasa nisiwaulize ushai.
Jaba, jaba, jaba. Akianzanga hivyo.
Nataka kuwapigia tu story sasa.
No, sikiza amekuwa mzuri.
Bana.
Wapi?
Bana, unapata BJ, unajua BJ? Back to Joseph.
No, broadcast journalism.
Yeah, broadcast journalism.
Bajaji.
Bana, bajaji.
Bajaji.
Unapata bajaji ni tamu kuliko kupewa direct ufanye hiyo kitu ya ziada.
Kwa sababu bajaji ni tamu kuliko gari.
Kuliko gari.
Sasa unachagua uingie gani?
Bana, unapewa bajaji 1, 2, 3, unalala.
Na hii bajaji unafika mwendo mwisho.
Bana, Unapewa bajaji kama unapeleka bajaji kama mara 3.
Na hii mara yote mwendo unafika mwisho.
No, nini tofauti ya mtu anapewa bajaji No, tofauti ya mtu amepewa bajaji Na mtu ya makalas hakuna.
na mwenye ampanda gari.
Serious?
Bana, Mungu akiumba hiyo kitu aliumbia lock yake.
Aliweka miguu ngapi kwa gari?
Mungu Fundi wa kifungu akitengeneza tricycle aliumba kifunguo yake.
Yake.
Hauwezi funga tricycle na
Na Stella.
Ati
Ama ya kuzungusha kifungu inaitwango aje?
Nyinyi hamjui.
Ati hauwezi funga chapi eh?
Funga tricycle Na kifungu ya lock.
Ya chuma. Hauwezi funga chapi ya chuma na chapi ya mbao.
Ama kifungu ya lock. Ushaona chapi nafunga kifungu ya lock?
Nyinyi hamjui bwana.
Hakuna kujua tofauti ya mtu anapewa bajaji na mtu Na mtu ako na
Na mwenye anapanda gari.
Si wote wanafika destination.
Yeah. Lakini ule wa gari anafika vizuri, anafika safe.
Huyo mtu anapewa bajaji. Mpaka anafika Canaan. Tofauti yake na yule mtu aliitwa nani yenye Mungu aliua?
Nani Nani?
Herod.
We, si Herod. Ule ndugu, ule mtoto wa Juda. Ule mwenye ali Si Judas Iscariot, ule mwenye Onan.
Judas Iscariot.
Nakumbuka Onan.
Hakuna tofauti yake na Onan. Wote same WhatsApp group. Hiyo kitu iko na nini yake. Tafuta fire, wekelea. Hiyo tu, tafuta fire, wekelea.
Ana nyinyi hamjui tu.